Ni hatari safi sana. Kuna ndugu yetu Diamond pia umekuwa ukifuatilia vitu vyake. Alienda kuomba msamaha kwa maana kilichokuwa kinatokea baada ya ile video ya kwake na Zari. Ikaonekana ameenda jukwani na nini. Wewe ile scenario yote ulikuwa kwako nini kilikuwa kina rotate kwenye akili?
Pale mimi kimsingi nilikuwa mwangaliaji. Sawa, nilikuwa mwangaliaji lakini ni tukio ambalo
Kwako ingekuwa ni wewe ungeweza kufanya kitu kama hicho? Yani wewe ndio umemkosea mwanamke afu public na ustar.
yani afu public unamuona wewe na ustaa hamna.
Usingeweza.
Zile zile mara nyingi sana unakuta ni scandal, kutafuta attention nini scenario nini watu waone, lakini ni uongo of course.
Wewe.
Ila samahani, samahani sio mbele za watu, samahani inatoka moyoni, alafu watu wawili ndani.
Aisha omba akasema kakataliwa, akaona bora aifate kule kule Zanzibar.
Basi kaangalia na kichwa cha mwanamke kwamba huyu mwanamke nikimuomba tu mbele ya watu hivi anajaa kwenye mfumo wangu, afu fresh ananisamehe.
Wewe.
Kama aliomba samahani ile ya ndani akakataliwa, basi amejiongeza kwa maana hiyo ya public na akasamehewa, basi amemtizama tu aina ya mwanamke ambaye anamdeti na ameona kabisa yes atakubali katika mazingira haya, na akakubali kweli, basi fresh alijiongeza.
Kabisa. Hivi cup ya Posh Queen na Harmonize inakufurahisha? Yaani kuna namna unaona imechangamka.
Hivi mimi nikisema hainifurahishi nitaleta tafsiri gani kwa jamii?
Wazee akasema unataka kujiweka wewe.
Unataka kushona wewe sasa mwanya au unajiuza wewe au hamna? Yani hamna. Mimi nikishaonaga tu nikishamuonaga mtu yoyote duniani wa kiume anamsumbua sumbua mwanamke, mimi waga nafurahi perfect. Yani hao mabinti inabidi, yani mabinti natakiwa wapate. Natakiwa wapate, yani wa enjoy yani, sio nipata vizuri.
Kwa hiyo ni waenjoy hiyo.
Na mimi pia ni muhanga wa ship nzuri, kwa hiyo namsupport. Posh ni mwanamke mzuri sana.
Kabisa.
Hakuna mwanamume ambaye ana akili timamu katimia atasema eti oh, Posh hamna kitu. Oh, ah. Ukiona anaongea ongea hivyo ujue basi hamuwezi kwanza.
Utakuwa uongo.
Tendoni ndo kwenye katika tendo hamna kitu. Unaona, au ana matatizo kwenye katika ubongo. Yaani huwa ana matatizo. Kwa hiyo afu kingine mtu ukishakuwa na pesa, ukishakuwa na umaarufu kwenye swala la kukosea mwanamke gani umdate, yani ni nadra sana. Kwa sababu wanakuja wengi, kwa hiyo ni kuchagua tu ambaye iko vizuri and then unamdate. Kwa hiyo ni perfect couple.
Kabisa.
Ila sasa ndo tunawaombea kwamba yani kisiumane.
Isije kawa namna gani?
Yani iwe kweli sasa. Ijapokuwa wakishaachana wale atatoa nyimbo kali, maana ile single again ile si ndo baada ya kuachana na Kajala. Na ile nitaubeba Kajala, si ndio?
Yes, yeah. Nyimbo karibia zote kali.
Karibia zote. Yani wakiachana, lakini wakiachana anatoa nyimbo kali.
Kwa hiyo unaombea
Unajua hapo kuna faida.
kwa kuna faida.
Yani hapo tuombe watu ambao mnataka muziki mzuri, muombee waachane.
Apate hasara Harmonize.
Ila watu ambao mnaombea kheri, heri waoane kweli, basi tule mchele watu hivyo tuondoke.
Kabisa. Hivi Diamond unaona akimoa Zuchu kweli?
Diamond. Sidhani.
Kwa nini?
Kuoa unajua kuoa haichelewagi sana eh? Yaani kuoa mara nyingi umesikia?
Kwa sababu yeye mwenyewe unavyoona ni kama anaonyesha anampenda sana.
Kumwangalia mtu unasikia? Kumwangalia mtu miezi mitatu, miezi sita, ushamwangalia mwaka, unamuoa. Sio nipata vizuri. Ukiona miaka mitatu, minne, mitano, sita. Yaani mtu anakuoa ili iweje sasa yani?
Anakujua.
Wewe umetembea na mdada miaka 6, unamuoa ili iweje yani?
Unamjua in and out.
Unamjua ndani na nje, unamuoa ili iweje? Na kuoa kwa zamani ilikuwa ni yani ni kuharakisha, kuogopa atachukuliwa. Umenipata vizuri? Kama akiolewa mimi, kama akiolewa sijui, lakini swala maombi.
Au sio? Mwanya, ni tabia gani ambayo unayo we mwenyewe usingependa mwanao akaja kuirithi kwa maana ya kuwa nayo na yeye? Yaani tabia ambayo unasema hii tabia ninayo mimi lakini sipendi mwanangu awe nayo.
Mimi hamna. Mimi tabia zangu nyingi mwanangu mimi akilisi unyama. Kwa sababu mimi nimenyoka sana. Mimi sina tabia ambayo naweza nikasema eti mwanangu asirisi. Mimi mwanangu mimi naomba arithi. Kama ni wa kiume arithi kila tabia yangu. Mimi nimenyoka sana.
Kabisa.
Awe mwanangu awe mcheshi, awe shirikiane na wenzie, awe na upendo, ajitume sana. Ajue namna ya kupambania kitu ambacho kinazungumza moyoni mwake. Hizo ndo spirit zangu ambazo mimi natamani pia mtoto wangu in case amekuja basi awe na hizo tabia, hizo spirit ya.
Kabisa. Hatujaona collab yako kabisa hata na Steve Mweusi huko. Umekuwa ukiimba na mwenzako anaimba.
Kufanya kazi ni ukaribu.
Yaani collab kwa maana ya muziki.
Nisikilize, collaboration yoyote duniani ni ukaribu. Watu mkishakuwa tu karibu mnakuwa mna access ya kuweza kufanya vitu kiurahisi. Hata hizo collaboration ambazo unaniona nazo ni kwa sababu tu tupo karibu sana. Unajua? Sometimes waga inakata, unataka kushirikiana na mtu and then yuko mbali, kwa lazima uingie cost na nini na nini na nini.
Yeah.
Kwa tutafanya, of course tutafanya, lakini for a meanwhile ngoja tufanye tu sisi wenyewe na watu ambao tupo nao karibu.
Haitokuwa kama mtu ambaye unakaa naye.
Na kwa bahati tunashirikiana kwa sehemu kubwa, kwa hiyo hamna shida. Ingekuwa labda kushirikiana ni kuna limitations, Tungesema to force hivyo hivyo, hata kama ni umbali mrefu to force, lakini karibu wote new generation tuna ushirikiano na tunakaa karibu na nini, acha tu tushirikiane. Collaboration sio tu Steve Moss, na nyingine zote ambazo hamjaziona zitafanyika. Zote ambazo hamjaziona, zote collaborations zote mtaziona.
Kabisa.
Ni swala la muda.
Kabisa. Swali langu la mwisho kwako. Ugumu gani unatokea kwako wewe kutokuwepo pale Cheka Tu au Watubaki na nini unakuwa?
Ni mashabiki wao ndo wanakosa ladha yangu, lakini mimi sioni kitu ambacho mimi nakosa kwenye maisha yangu, kwa sababu njia ambazo nimezitengeneza na the way ambavyo na collect revenue zangu, Mungu ananisaidia, nashukuru. Though wakini approach, let's say tufanye kazi, tutafanya, lakini kwa makubaliano. Ila kitu ambacho ni wanakosa baadhi ya mashabiki wa majukwaa ya ucheshi ni ladha yangu. Mimi mwenyewe nina ladha yangu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wanakosa. Binafsi yangu mimi hamna kitu ambacho kina miss.
Kwa sababu uko vizuri na lakini wakikuapproach unaingia unafanya kazi.
Niko fresh kabisa, niko fresh. Kini approach tukikubaliana makubaliano fulani, vibunda viko mezani vya kueleweka, tunafanya kazi.
Kabisa. Hivi ni nchi gani ambayo hujawahi kwenda lakini yamekuwa ni matamanio yako kwamba nifikie?
Mimi sijawahi kutoka nje ya Tanzania. Yaani tangu nizaliwe sijawahi yeye.
Wewe ni mikoa mikoa tu ndio unaona.
Na mikoa mikoa tu ndugu yangu, mikoa mikoa tu, majiji majiji haya ndo tunakaa tunazula zula.
Kwa umekuwa ukitamani.
Lakini pia nafikiri ni aina ya utafutaji wangu na maisha yangu. Natamani hata nitakapokuwa natoka kwenda nchi fulani iwe ni kwa sababu fulani. Ukisema upanike ukoropoke, unaweza ukajikuta unatoka and then bila misingi yoyote unaenda huko sasa unajiuza au unaharibikiwa, unapotea, yaani mambo ni mengi. Kwa hiyo utoke kwa sababu fulani.
Kabisa. Kabisa. Hivi
Kama Mungu atajalia tutapata deals za kimataifa, tutatoka.
au pisi ya kizungu.
Huko siamini, huko siamini.
Wenzako unaona, wenzako unawaona.
Kwanza wazungu sio mambo yangu, wazungu sio mambo. Wazungu hawana mashepu shepu, hamna kitu. Siamini huko mimi. Yes.
Lakini wenzako wanatobolea huko, unawaona nje huko.
Sasa kama vyanzo vya mapato haviruhusu, halafu kimefunguka hicho chanzo cha mapato cha kujiuza kwa wazungu, wajiuze tu, hamna shida. Yaani issue ni kwamba, ngoja nikwambie, ujue njaa inauma.
Kwamba?
Sio, umeelewa vizuri? Njaa inauma. Kuna maisha fulani mtu anaweza kusema mimi siwezi kuishi maisha haya. Mimi siwezi kutembea na wazungu mimi, siwezi kutembea na wabibi, na wamama.
Nakupata.
Ni kwa sababu tu Mungu anakubarikia kwenye riziki zako na nini. Hamna shida of course, na sio shida. Lakini njaa inauma. Hata watu ambao wapo kwenye hizo mambo hizo wanaziamini hizo, wameolewa huko. Ni naniliu, njaa inauma. Njaa inauma sana.
Au sio? Ndio maana unaona kule wapo. Mimi nikuulize swali moja kwa ajili ya vijana ambao wanaitazama interview wapate kitu kutoka kwako. Kabla hujawa huyu, kitu gani ambacho kabla hujawa Mr. Mwanya ambaye ndo tunapo interview hapa wanakuona, wamekuwa wakifurahia clip zako na nini, kitu gani hutokaa ukasahau kwenye maisha yako ambacho unaweza ukashare nao ili pia na wao wasije wakajikatisha tamaa? Unaona watu wanakuita kutoka sehemu mbalimbali, unajua ni zile na nini, interview yetu tumefanyia makumbusho nje kabisa. Kwa hiyo watu wanakufahamu na wanapendezwa na kile unachokifanya.
Kabla sijawa Mwanya, tukio ambalo mimi siwezi kulisahau ni kuhusishwa na kutembea na wanafunzi. Hii ndio tukio ambalo siwezi kulisahau kwa sababu nilivyomaliza kidato cha sita nikaenda kufundisha, kujitolea.
Wewe.
Sasa nilivyoenda kujitolea nilifaulisha sana, nilifanya vizuri sana, nilipata mwitikio mkubwa sana. Kwa hiyo yale mahusiano mazuri na wanafunzi moja kwa moja nika sekondari.
Kwa ambapo ilikuwa ni primary kipindi hicho.
Mimi primary hamna, nilikuwa nafundisha sekondari hesabu.
Ulikuwa unafundisha.
Umeona?
Kumbe ni wasikuchukulia kinyonge.
Mathematics sio hesabu, mathematics. Kwa hiyo sasa nikafaulisha sana.
Bwana, sije kwa tupanga ujue.
Hamna, ni ukweli. Watazamaji watakomenti hapo, watakomenti. Utafuatilia maoni yao.
Ilikuwa shule tusihitaji.
Shule ni Kibugumo Sekondari Kigamboni, nilikuwa nafundisha basic mathematics.
Wewe.
Kwa sababu nilihitimu kidato cha sita, sikuendelea kwa sababu ya ukata. Nilihitimu masomo yangu ya EGM, nilisoma EGM. Kwa hiyo nilivyokuwa nafaulisha sana, mahusiano mazuri na wanafunzi, baadhi ya walimu wakaanza kunichukia na kunitengenezea figisu mimi kwamba mimi natembea na wanafunzi na nini. Yaani of course nilijisikia vibaya na ndio nikaacha kufundisha. Yaani mimi niliacha kufundisha kwa sababu ya hasira hizo. Nikaacha nikaenda kunishtaki.
Ila hawakukushtaki wala. Kwa sababu evidence haikuwepo.
Yaani mimi niliacha na mkuu wa shule kwa ananihitaji sana na vitu kama, lakini niliacha kwa sababu hiyo. Nikaamua tu kwenda kuajiriwa and then huko ndo riziki zangu zikafunguka na vitu kama hivyo. Lakini hilo swala mimi liliniuma sana.
Kwa hiyo ushakuwa mwajiriwa, ushakuwa mwajiriwa kumbe kabla.
Yes, nimeshaajiriwa sana.
Kwa hiyo uliacha ajira kwa ajili ya kuja kufanya comedy au ilikuwaje? Tuweke hiyo sawa.
Nilipomtoka pale shule kwenye kufundisha, nikaenda kwenye kuajiriwa. Kwenye kuajiriwa kule ndo nikashika sana pesa. Nilishika sana pesa, Ndo nikamiliki hadi simu nzuri, maisha mazuri. Sasa ukishamiliki simu nzuri inakuja masuala ya kujirekodi, kupiga picha vizuri. Kwa hiyo once najirekodi na napost kwenye mitandao ndo nikawa napata mwitikio mkubwa. Na ndo huko ukija kuingia mpaka kwenye comment, mpaka kuingia kwenye sanaa. Kwa hiyo mimi sanaa mimi ndo imenihitaji. Mimi sikuhitaji sanaa. Ila imetokea tu by nature.
Ulikuwa na ajira tayari yani.
Yeah, imetokea tu by nature. Yaani nimeweka vitu vikaitika. Yeah.
Kwa hiyo ikakufanya wewe move kwenye ajira uende na mambo.
Nikajiongeza, unajua mimi najiongeza sana. Yes, nikaona okay, kama hichi kitu kinazungumza kwenye maisha yangu na kina matokeo haya, basi acha nikifanye in a good way and then kitanilipa. Ndio mpaka leo.
Hujawahi kupata hiyo akili ya kwamba nirudi shule sasa nimalizie labda
Shule ya nini wewe? Shule ya nini?
kama pesa inaingia shule ya nini?
Shule hapa. Shule nitafanya shule hii ya kujiendeleza kwa maana ya kibiashara online. Hii eti na swaki naenda shule na darasani, na sitaki.
Sana. Au sio?
Sitaki. Yaani unajua saizi shule kwa maana gani? Shule saizi mambo yatakuwa haingi kwa sababu mitikasi ishakuwa mingi, changamoto nyingi, simu zinaingia nyingi, umeona mapenzi yanaendesha na nini.
Mingi, simu zinaingia nyingi.
Kwa shule uongo. Shule ndio maana wakasema hivi, mtoto mpaka ufikishe miaka 10 wewe umemaliza shule.
Umemaliza.
Ila wewe ushamaliza.
Mambo ya shule umemalizana nayo.
Ila ukiendelea tena una migogoro, una maupwilu yako, sijui ya shule inakuwa haiendi, haiendi.
Peleke shule.
Yaani inagoma kabisa.
Kabisa kabisa. Mimi nikushukuru kwa muda wako bro.
Shukrani sana.
Asante sana.
Poa.
Safi sana. Tulikuwa na Mwanya, tumeua naye mpaka wasaa mwingine. Bye bye.